Na mwenye nafasi zake kwenye hii industry apambane na nafasi yake. Mimi siwezi nikamzuia. Nilikuta mtu hapa anasema, "Oh, BIN JUSTIN ndio msanii mkubwa sana." Sasa kwenye hii industry tunaanza na huyo huyo mkubwa kwanza. Tukimweza huyo, nadhani hakutakuwa kauli zingine. Sijasema kwa sababu ya beef, no.
Mtandaoni kumechangamka bana, BIN JUSTIN na Emoda, mambo yamefika mbali zaidi, vita ya maneno, wanashambuliana barabara. Ukisikia biendabika basi ndio hii ambayo inaendelea kwa BIN JUSTIN na Emoda. Ukumbuke kwamba Emoda ni msanii ambaye anajiita yeye ni msanii wa Afro Bembe, lakini pia BIN JUSTIN yeye yuko upande wa Afro East Flavor. So wasanii hawa wawili wamekuwa katika vita kubwa siku za hapa karibuni, ambayo vita hiyo imekuwa kubwa sana ukizingatia kwamba kila mmoja kwa upande wake anajidai kwamba yeye ni mkubwa, na kila mmoja hapo, mmoja ni mkubwa huku na mkubwa huku. Sasa nitakusomea tu baadhi ya posti chache sana. Najua sisi ni wambea, ukiposti status tunakushika, ukiposti popote tuko na wewe. Sasa nitakuwekea posti ambayo Emoda alikwenda kuipost huko Instagram kupitia Insta story. Lakini pia usisahau kwamba kuna media ilimhoji na akawa amezungumza kwamba kama BIN JUSTIN ndo mkubwa basi tutaanza na huyo huyo ambaye anajiita mkubwa. Emoda aliposti kwenye Insta story akaandika kwamba walinianza wao, hata mimi niyamalize. Afu akatagi pale Afro Bembe. Sasa nimekuja kuangalia kwa upande wa BIN JUSTIN, yeye alikuja kuposti maandishi yanayosomeka kwamba akasema, unatakiwa uwe na uchawi wa kuondoa uhai wangu ndo naweza kunishusha kimziki, ila kwa uporojo huo utasubiri sana niga. Sio kila kitu cha kijinga naweza kukujibu, najielewa na ninajiheshimu sana. Chezea unapochezea na sio kwangu. Hayo ni maneno ya BIN JUSTIN. Posti ya pili huko kwenye status ya WhatsApp akaandika respect BIN JUSTIN, na posti nyingine akaandika kwamba utakuja kuniona naongea utoto kama huo kwenye media, ili mradi nipewe misifa ambayo haina faida yoyote. Kuniweza huniwezi, labda utoe roho yangu, usinizoee. Hayo ni maneno ya BIN JUSTIN. So vita ya maneno imekuwa kubwa sana. Sasa kila mmoja huku anapambana kivyake na kudai kwamba yeye ni mkubwa. Sasa nikuachie wewe mtazamaji na mfuatiliaji, kwa upande wako unahisi nani kabisa ambaye anastahili kuwa mkubwa au ambaye yuko sahihi, kwa sababu vita yao imekuwa kubwa sana ya maneno huko mitandaoni. Wabongo bongo wanasema social media huko kuna changamka kabisa. BIN JUSTIN pamoja na Emoda Pop. Wewe kwa upande wa nani? Nadhani wasanii hawa ni wote ni wakubwa. BIN JUSTIN soon anakwenda kuachia EP yake ambayo ataizindua huko mwezi Disemba huko Ga. Nikisema Ghana maanisha Atlanta, Georgia au Georgia Atlanta. So tutakuwa pale wengi sana, lakini pia tunawasapoti wote. Sasa sijui wewe mtazamaji na msikilizaji unaoni gani kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa nguli hao wawili BIN JUSTIN pamoja na Emoda Papa. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Mimi ni Shabani Osée na hapa ni SonTV. Tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.